Sasa namkaribisha Mhashamu Askofu Alfred Maluma wa Jimbo Katoliki la Njombe atoe neno, na baada ya hapo tunaiachia itifaki ya kiserikali. Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu wa familia wa taifa letu la Tanzania, wapendwa wanafamilia, Mama Anna Mkapa na familia na ndugu wote, marafiki na wote wafiwa, ndugu zangu wa Tanzania na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Asalamu alaikum. Nipo hapa kama mwenyekiti wa baraza la chuo RUCU Iringa. Kwa niaba ya familia ya RUCU natoa pole sana kwa baba yetu wa taifa John Pombe Magufuli, familia, ndugu zangu wa Tanzania wote, poleni sana. Tunapeana poleni wote, pole wa sisi wote. Sisi RUCU, historia ya Baba Mkapa inatugusa kwa namna ya pekee. Alituhusu sana kama chuo katika historia ya chuo kile. Tunapenda kumwambia Mungu asante. Tunapenda kusema asante kwa familia, mlituzalia mtu ambaye matunda yake tumeyafaidi kwa namna ya pekee. Ninawaalikeni nyote tumtolee Mwenyezi Mungu shukrani hizi. Tunawaomba mshirikiane nasi kutoa shukrani zetu kwa kumwombea Mwenyezi Mungu ampe tuzo ya uzima wa milele. Umpe Bwana raha ya milele, apumzike kwa amani. Umpe Bwana raha ya milele, apumzike kwa amani. Umpe Bwana raha ya milele, astarehe kwa amani.
Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa sana wananchi, tunawashukuru viongozi wetu wa dini ambao wametuongoza katika misa takatifu, Baba Askofu Ngalalekumtwa kutoka kule Iringa, ni Baba Askofu Anthony Banzi kutoka Tanga, Baba Askofu Ndorobo kutoka Mahenge. Kitakachofuata hapa, kwa mujibu wa maelekezo, viongozi wetu wataondoka hapa. Viongozi wataondoka hapa akituongoza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu watafuatia makamu wa rais, waziri mkuu, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya hapo, utaratibu sasa unaandaliwa ili wananchi tutaanza kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa hayati Mzee Benjamin William Mkapa. Zoezi hili litafanyika leo, litafanyika pia kesho, na kesho kutwa ndiyo lile zoezi la kumuaga kitaifa litafanyika hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hatimaye kama tulivyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 29 mwili wa mpendwa wetu utakwenda kupumzishwa Kule Lupaso, Masasi, mkoani Mtwara.